Sana Amina, mbunge wa hapa. Basi familia ya mzee Israeli Angore, Mama Hadija na wale viongozi wenzetu, mstahiki gavana wetu Gideon Mung'aro, MCAs wetu ambao wako hapa, GK na wale viongozi wengine. Bwana asifiwe. Alikwe Masihi na viongozi wa makanisa na wasalimia pia. Bwana asifiwe. Mimi sitaongea sana. Mwanzo ni kutoa rambirambi kwa Hadija na mzee Israeli. Poleni sana kumpoteza msichana huyu. Huyu msichana mimi nilimjua, yeye wako huku Kakuyuni, lakini familia yao ingine iko kule Kilifi North, na ni watu ambao tumeshirikiana sana katika mambo ya siasa na nimewajua kama watu wazuri, na ni masikitiko kwamba leo tuko hapa kuomboleza na kumpatia mkono wa buriani huyu msichana wetu Sarafina. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Kama Wakristo tunaamini kwamba Bwana alitupatia na Bwana amechukua, na tunasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha ya huyu dada yetu Sarafina. Niombe Mungu kwamba awajaze faraja familia, baba na mama na ndugu zake, na awapatie ujasiri wakati huu mgumu. Kifo cha msichana huyu kilisumbua watu wengi akili, vile alifariki kule ng'ambo na vile mpaka amefika hapa leo, na ni majonzi makubwa. Lakini tukimtegemea Mungu, ijapokuwa ni mazito sana, lakini Mungu atafanya mepesi kama sufu. Kwa hiyo nataka niwapatie moyo sana kwa kumpoteza huyu msichana. La pili, mimi huwa siongei maneno mengi. Nafikiria kama ningekuwa kiongozi mwanasiasa wanachaguliwa kwa maneno makali microphone, pengine mimi na huyu Gideon hatungechaguliwa. Manake yeye ana maneno kidogo kama mimi. Lakini sisi tunajulikana kwa mambo mengine ya kwamba sisi ni viongozi wa kufanya kazi. Si namna hiyo? Ukiuliza wataambia yule wewe haongei sana lakini kazi anafanya. Yule Gideon haongei sana lakini kazi anafanya. Na nafikiria sisi sote kama watu wa Kilifi lazima tuunge mkono uongozi wetu. Na nasema lazima kwa sababu bila kuungana sisi hii Kilifi haitasonga mbele. Na mimi huwa na msemo mmoja nasema, na nataka nirudie nikiwa hapa, manake Kakuyuni na Mijohoroni ni hapa na hapa, na mimi ni mbunge wa upande ule na Amina ni mbunge wa upande ule. Gavana asipofaulu, Kilifi haijafaulu. Na Kilifi ni mimi na wewe. Tukimuunga mkono gavana afaulu, Kilifi itafaulu, sifa itakuja kwa kila mtu na maendeleo itampata kila mtu. Kwa hiyo mimi hata nikiwa pale bunge huwa nasema kwamba lazima sisi viongozi tuungane. Tukiungana kama viongozi, tukishirikiana, tukipendana, hii Kilifi itasonga mbele na itakuwa kaunti ambayo itapata heshima. Gavana wetu tukimpatia amani, tumpatie nafasi nzuri, atafanya kazi na ile kazi itaonekana. Na mimi leo kama mbunge wa Kilifi North naweza simama niseme huyu gavana kuna kazi zake nimeziona. Leo ukiingia Watamu Town imepigwa kabro kwa sababu yeye anashirikiana na MCA pale, na ukiona kwa sababu ni mji wa kitalii, tunataka tuurembeshe uwe mzuri, watalii wafike pale, na wakifika pale wanaona gavana ameweka infrastructure sawa sawa. Nimeona hata hii ward ya Kakuyuni pia kuna sehemu imepata lami, infrastructure development. Nimeona ukifika hata kule Adu, kule gavana Kingi alikuwa, nimeenda huko na nikauliza hii lami sikuiacha, nani ameleta? Nikaambiwa gavana Mung'aro ameweka hiyo lami upande huo. Hiyo barabara ya kutoka Kijiwetanga kuingia kwa constituency yangu hapo, kufika Kijiwetanga, ukipiga hapo unaenda Jacaranda, ukifika hapo unaona gavana ameweka lami hapo. Mtu amenyamaza, ako na makini, Anapanga na anapakua na maendeleo yanaonekana, na hiyo ndio tunataka kuona hapa Kilifi. Na mimi nataka niwaambie wakazi wa hapa, manake hapa Kilifi North na hapa sisi ni majirani. Sisi tukishikilia kitu, unajua kule Nigeria kuna msemo wanasema hivi, si Nigeria, kule Ghana wanasema, na tasema kizungu, if you have mangoes under your armpit, na ukianza kujaribu kusukuma mkono ili utunde sijui matunda mengine pale juu, yale yako pale chini yanaweza anguka na lile liko pale juu pia ulikosa. Sasa sisi tuko na kiongozi yuko, kiongozi mkakamavu, anafanya kazi vizuri, lakini tutakuja tudanganywe danganywe kidogo hapa hivi pale, alafu tupoteze kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe wakazi wa Kakuyuni, wakazi wa Kilifi County, wakazi wa Malindi, huyu Mung'aro ni kiongozi who has been tried, tested and approved, na hiye kazi anaifanya. Ana wengine bado GK tarisa tarisa 2032 haho mimi na wewe hundapambana, lakini wakati huu mriche Mung'aro aendeze amarikize.